Piga mbali, tayari yuko hapa. Piga mbali. Wako viongozi wakubwa kutoka CAF wanaangalia vipaji. Kwa hiyo unachotakiwa piga mbali. Kone nondo, piga mbali. Sawa, sawa. Niko hapa. Huyo hapa. Na kwa mara ya kwanza nakwenda kumuuza. Acha mziki na kuingiza kwenye football. Basi, acha mziki staki. Huyo hapa. Mbona mjua huyu? Mbona mjua Chopa huyo hapa? Anaacha mziki, nimesema mziki anaacha. Sam cha upole huyo hapa. Watu mnasema na UTI, UTI atoe wapi? Atoe wapi UTI? Anapiga mbali kwenye mshono. Kwa mbali Anuari, Alban Megastore huyu hapa. Piga kwa mbali baba. Namba 32 midfield. Hatari. Piga kwa mbali Megastore, piga kwa mbali tajiri yangu huyu hapa. Piga kwa mbali. Mwacha shambulie. Itatoka iPhone 17 mtanitafuta. Ngojeni. Shauri yenu, mnaona sina akili hapa. Mpe Anuari, mpe Anuari, mpe Anuari pale mdogo wangu, inua. Mpe Alban Megastore pale, inua. Itatoka iPhone 17 mtanitafuta. Wakati ni kitu Urban Megastore. Baba!
Rajabu. Umu, kaa unakanda. Au kuhakikisha unakaa na mtu. Yule jiandae, jiandae sawa. Na wewe nani? Ibra. Pasha, pasha. Samuel Uloto unamsumbua.
Yes, Azizi is here. Anatazama game ya leo. Hamisa, unazidi kugrow. Ndoa kweli tamu dadangu. Ndoa tamu. Mliambiwa oleweni mkakataa. Mmeona mwenzo anavyoenjoy. My brother Azizi, give me 5. I really like you my brother. I appreciate. Wow, piga mbali. Mbona tumeogopa ule mkwala? They ran away. I told them. We mimi ni wewe. Mnataka mniharibie gorofa ya 10. Mimi ni Yanga. Give me 5.
E bana, kama kuna mashindano ambayo yanafuatiliwa sana kwa kasi kwa hivi sasa, basi ni mashindano haya. Basi katika timu ambazo zimecheza katika usiku wa jana, Warehouse pamoja na timu Konde Gang FC. Hii ikiwa kama ishara Harmonize pamoja na timu yake nzima walikuwa wamejipanga kikamilifu, huku Tunda Mani akiwa ni goalkeeper cha upole, alikuwa amevaa jezi namba 17, Ibra akiwa amevaa jezi namba 11, Job akiwa amevaa jezi namba 5, Konde Boy namba 8, huku Pacome akiwa pamoja amevaa jezi namba 26. Lakini pia wakiwa wameweka Aziz Ki pamoja na Baleke. Aziz Ki hakuweza kucheza ila Baleke aliweza kucheza. Katika siku ya jana hali ilikuwa ni nzuri uwanjani, watu walikuwa ni watu mbalimbali mashuhuri waliweza kujitokeza, lakini ikiwa kama ishara kwamba Harmonize alikuwa amejipanga na anapania kabisa timu hizi au mechi hii iende kwenda kushinda, na alikuwa amejipanga kabisa kwamba this time around, basi kulingana na kwamba na yeye mwenyewe ni professional na atakuja na maprofessional kama alivyomwahidi Alikiba kutokana na ile post yake aliyokuwa amepost katika ukurasa wa Instagram. Basi katika siku ya jana waliambulia kutoka kwa 4-1. Warehouse walitandikwa vibaya sana, walipigwa goli 4-1, ikiwa kama ishara walikuwa wamejipanga vizuri wakiwa na uwezo wa kutosha, na hii ikawa kama vile nembo katika mtaa. Konde Gang sasa hivi anasubiriwa na mwamba anaitwa Alikiba kutoka katika timu yake ya Team Kiba, ikiwa kama ishara mechi itakayofuata itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu zaidi kwake timu Konde Gang FC, ikiwa wameweza basi kuchukua ubingwa kupitia mechi walioicheza kwa sasa, na ikiwa kama ishara inayofuata basi mapambano ambayo yataenda kupambana pamoja na Alikiba kutokana na timu yake ilivyokuwa imejipanga na uwezo wao wa hali ya juu. Timu nzima ya Team Kiba wamesema kwamba mechi itakayofuata basi itakuwa ni mechi ngumu sana kwake timu Konde Gang FC, kwa sababu wameonyesha kwamba wana ujeuri katika mechi ambayo wamecheza katika siku ya jana. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.